Mbegu hiyo inayotumika kwa miaka mingi na wakulima wa hapa nchini inafanyiwa utafiti ambao utazalisha mbegu mpya aina ya Super BC ambayo itatoa mavuno katika muda wa miezi 4. Akizungumza na ZBC, kaimu afisa mkuu wa utafiti wa kilimo Zanzibar, ndugu Saleh Kombo Hiari, amesema wameamua kufanya utafiti huo ili kuwapunguzia mzigo wa wakulima kwa kutumia muda mrefu kuzalisha mpunga na kulima kwa muda mfupi. Amesema kituo hicho kina mbegu za aina 8 ambazo ni mpya na zishafanyiwa utafiti ili kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kuhimili mabadiliko ya miongo.
Kwamba dunia imekumbwa sana na masuala ya climate change au tabia nchi. Kwa hiyo tunachojaribu kufanya ni kufanya tunatafiti mbegu za mpunga ambazo zitakuwa zinachukua muda mfupi mashambani, ili kwamba hata mabadiliko, kwa mfano mvua zimekuwa fupi, bado zina uwezo wa kuchanua na kutoa bidhaa.
Salum Faki Hamadi ni mkuu wa utafiti wa mazao na nafaka katika taasisi ya utafiti Zanzibar. Amesema wameamua kufanya majaribio ya mpunga kutokana na wakulima wengi wa mabonde ya juu kukosa uhakika wa mvua za kutosha na mbegu katika kilimo chao.
Elewa sasa hivi tuna changamoto kwamba mvua zinakuwa hazina uhakika, na changamoto kubwa inakumba wakulima wa juu kwamba bado hawajawa na mbegu ya uhakika, mbegu gani watumie. Kwa hivyo hapa sasa jaribio hili tuna mbegu tofauti ambazo tumezipanda hapa. Mbegu nyingine tumezipendekeza sisi watafiti ambazo tunazijua kwamba hizi mbegu zinafanya vizuri, lakini kwa sababu ili wakulima waweze kuzikubali zile mbegu lazima waone wenyewe. Kwa sababu anasema kuona, yaani kitu unapokiona unakuwa na uhakika.
Kituo hicho kimewataka wakulima kutumia mbegu mpya zinazozalishwa badala ya kufanyiwa utafiti na kuachana na mbegu za zamani walizozizoea. Nikiripoti ni mimi Sbetu Amur wa ZBC.